Yes, mambo vipi Tanzania? Habari za muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Zamaradi Mketema na hii ni ZamaradiTV ambayo unaiangalia. Keep subscribing. La siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema tumemfahamu kupitia mtu, lakini vile vile tunafahamu kazi zake, na kuna gumzo kubwa ambalo limeweza kuzuka hapa siku za katikati, lakini nikaona si vibaya kuja kuongea naye kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukisikiliza upande mmoja tu na hatujasikiliza upande mwingine, na huyu si mwingine bali ni Uchebe ambaye niko naye siku hii ya leo. Nataka kujua, nataka nizungumze naye nini, kipi ambacho kimenivuta niweze kuongea naye. Endelea kuwa hapo, exclusive interview.
Mfuko wa Hifadhi ya Jamii unaendelea kuboresha huduma zake, ambapo sasa umeanzisha huduma mpya ya ZSSF Mobile Application. Simu za Android na iOS ndio zenye uwezo wa kupata huduma hiyo. Kwa simu za Android bonyeza Play Store na za iOS bonyeza App Store. Tafuta ZSSF Mobile kisha bonyeza Install kujiunga. Alama ya ZSSF Mobile Application itakaa kwenye simu yako, bonyeza kufungua. Chagua mwanachama kama wewe ni mwanachama, mwajiri kama ni mwajiri. Kujisajili bonyeza jiunge, ingiza namba yako ya wanachama na chagua aina ya uthibitisho, aidha SMS au barua pepe. Tumia namba ya uthibitisho iliyotumwa kujaza fomu na kisha sajili account. Kuingia, weka jina username na ingiza password yako. Utaona vipengele muhimu kama vile michango, mafao, kikokotoa na mengineyo. ZSSF Mobile Application kwa urahisi wa kupokea taarifa zako za wanachama kiganjani. ZSSF, ufunguo wa maisha yako ya baadaye.
Kama ambavyo nilikuambia awali kwamba siku hii ya leo tuko na Uchebe. Kwanza karibu sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Hata mimi pia tunaona sana tu, labda leo kuja ni mgeni kidogo.
Yeah. Na kwenye interview nimefurahi kukuona kwenye interview kwa sababu hatujawahi kufanya interview kiukweli.
Ah, sijawahi kufanya.
Yeah, kabla sijaenda mbali kwa sababu najua Uchebe pia ana shughuli zake, Uchebe anafanya mambo yake. Labda tuanzie hapo, mtu mwingine tu akujue Uchebe ni nani, Uchebe anafanya nini, mbali na kumfahamu tunavyomfahamu wengine.
So mi ni kijana ambaye najishughulisha na ufundi wa magari. Pia ni kijana mimi pia ninawaajiri almost vijana zaidi ya 7 8 wanafika hivi. Yeah.
Na gereji yako iko wapi?
Iko opposite na Mwananyamala Bitebo Saruni, ni mtaa wa kwanza baada ya Bitebo, mtaa unaofuata wa pili kwangu.
Na okay.
Yeah.
Uchebe tumekufahamu kupitia Shilole na jina lako limekuwa kubwa sana sasa hivi na kila mtu anakufahamu, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini natamani kujua kwanza, kabla hatujaenda kwenye mambo mengine ambayo watu wanatamani kujua, wewe na Shilole mlikutana wapi? Mlikutana kwenye mazingira gani na ilikuwaje?
Haikuwa deep sana mimi kuzungumzia hivi vitu, lakini kwamba tulikutana ilikuwa maeneo ya Zanzibar. Yeah, ilikuwa Zanzibar. Tulikutana, ilikuwa niko na bosi wangu ule Director Ghost Shabani Alezana Lina. Alikuwa anafanya kazi kwake, alikuwa kwa DSTV, so mimi nilikuwa kama mwajiri wake, gari zake kumtengenezea. Kwa katika alikuwa aliandaa tour zake za zile Cheka Tour na ilikuwa Basi Arena pia. Yeah.
Na okay. Na kabla ya Shishi, kwa sababu nakumbuka kuna mambo wakati tu ndio umeanza na Shishi kukatokea dramas tofauti tofauti, wengine wakasema ulioa, mara wengine wakasema umemtelekeza mkeo na vitu vingine vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Hiyo kwanza ilikaaje?
So sifa ya kwanza naweza nikashukuru Mwenyezi Mungu, mimi sijafikia hatua au sijafikia unyama wa kumtelekeza mtoto au vitu vingine. Kwa kwenye mazingira ya mahusiano kuna mawili, kuna kheri na shari, vitu vyote vinawezekana kutokea kama mwanadamu. So unaangalia sehemu gani ni sahihi kwako. Yeah.
Na kwa hiyo mliachana.
Yeah.
Mliachana kabla ya kukutana na Shilole au sababu ilikuwa ni Shilole?
Yeah. Niliacha tu before. Yeah, yeah.
Na baadaye ndo mkaendelea na mahusiano.
Yeah.
Natamani kujua kwa sababu tumesikia upande mmoja na upande mmoja umezungumza zaidi, umezungumza sana kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi.
Yeah. Kuhusu nini?
Kesi iko wazi, sio kitu cha kuficha, kwa maana ya kwamba wewe na Shilole misunderstanding ambazo zimetokea hapa katikati.
Yeah. Yeah.
Natamani kujua kwamba kwanza imekuathiri vipi, kama imekuathiri, lakini vipi vitu vinavyoongelewa kuhusiana na wewe ambavyo na jana pia tumeona amefanya interview na imetoka, ni kuna ukweli gani katika hili swala?
So naweza nikasema kwamba kila mwanadamu ana fursa yake na ana mapungufu yake siku zote.
Kuna mwingine anaweza kaa iko ni miongoni sana kuweka wazi katika jamii, lakini kuna mwingine yuko tayari afe na kifua chake. Kwa sababu gani? Hakuna kitu kizuri kilichokuwa bora kama kustiriana. Sababu mimi sikuwa na date tu kwamba nafanya zinaa, nilikuwa katika ndoa, na principles za ndoa zina taratibu zake, kwamba sio kila jambo ni miongoni kulizungumza katika social media. So kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea siwezi kuvizungumza sana handipo, lakini unaweza ukazungumza kitu ambacho, kwa sababu hata mimi nastahimili mengi sana katika maisha yangu ambayo nimetokea bana mimi na yeye. Tunaweza kuzungumza vitu vikaniathiri mimi kama si naye pia katika jamii. So siko tayari sana kuviingia deep hivi vitu. Nilisikia kwamba anazungumza, lakini mimi sikujipa nafasi kuvizungumzia sana hivi vitu, kwa sababu hata ningezungumza vitu ambavyo vina thamani yoyote kwangu, kwa sababu unazungumza kitu ambacho kipo. So sasa ilikuwa wakati ulishapita, kwa ni ngumu sana kuvizungumzia hivi.
Unaposema wakati umepita unamaanisha nini?
Wakati uliopita, na maana ndio maana umenikaribisha, ni mgeni katika kipindi chako, isipokuwa kwamba tunakutana sana barabarani. Ya, kwa ukizungumzia wakati uliopo na wakati uliopita ni kitu tofauti. Lazima mzungumzie mtu ambaye anakuhusu kwa sasa, yupo unayemzungumzia. Ya,
Kwa hiyo mmeachana.
kwa ina maana kuna misunderstanding kidogo imetokea, kwa hiyo siwezi kuvizungumza sana ndipo kwa hivyo vitu ambavyo vinaendelea.
Kwa sababu mmeachana.
No, kwa sababu mwanaume ndio anayetangaza posa, anapeleka posa upande wa mwanamke, na mwanaume huyu anaweza akatoa talaka pia. So tumepishana kauli, alhamdulillah mambo yanaenda vizuri, lakini tumepishana kwamba kila mtu anaendelea na schedule yake ya maisha mengine. Yeah.
Bado uko nyumbani kwake?
No.
Umetoka?
Muda mrefu mimi nipo najitegemea na maisha yangu.
Na okay.
Yeah.
Kuzungumza kwake kuna kuletea tatizo lolote?
Kuzungumza zama, hata wewe umepitia mambo mengi sana, lakini kilichokusimamisha mpaka leo ulikuwa una hofu ya Mungu, ukasema kwamba mnayozungumza yote mimi nasimama kama mzama, na mpaka leo alhamdulillah naona umefikia sehemu nzuri sana. So kwa haviniathiri vitu vikubwa sana kwa sababu nimeshazoea. Kwa nilijenga mapema sana kuyaona mambo yanazengwa kuyazoea. Kwa hiyo niumize mimi. Yo, ndio maana niko kimya. Yeah.
Kuna watu wanatafsiri ukimya wako kama guiltness, yani kama kwamba nafsi inakusuta, kwamba una maumivu, kwamba unajua ulichokifanya na umekosea, na ndio maana unaamua labda kunyamaza kuepusha maneno mengine zaidi.
Yeah.
Hiyo unaizungumziaje?
Hiyo nikasema kwamba labda wanauliza hayo mwanamke au mwanaume. Sifa ya mwanaume huwezi kushindana na mwanamke, kwa sababu mwanamke ana mapungufu, alafu kisha mwanamke mimi ndio kiongozi, kwa sababu mwanaume kwa mwanamke anatoa amri tu. Ya, kisheria mwanaume anatoa amri kwa mwanamke, si mwanamke anayetoa amri kwa mwanaume. So watu wanazungumza vitu vingi sana niongea. Sasa kuna vitu vingine utaweza ukazungumza ikawa ni udhalilishaji pia. Ya, ndio maana mimi nakaa kimya, siwezi kuvizungumza utupu ambao nimepitia mimi au kuna kitu gani kimesababisha mpaka kufikia hivi. Yeah.
Kufikia kumpiga au kufikia kuachana.
So mitihani kukwazana ipo mingi, iko mingi. Mimi sio kwamba sina akili au ni mtu wa gani, sina huruma au sina imani kwamba nikurupuke tu nifanye hicho kitu mtu eti kila siku tu kila siku tu, hapana. Yeah.
Na hii mara 26 aliyosema kwamba umempiga mara 26 na mara 27, ni kweli kwamba ulimpiga mara 27?
Sasa no, no, no. Yaani sifa ya mwanamke au sifa ambacho kitatumia sana motoni sisi. Yaani mwanamke mnapopishana kauli ndio mtihani wa kwanza, ndio wa mwisho. Yaani kheri kuifanya kuwa shari, shari kuifanya kuwa kheri. Naweza kaongea ni maneno mengi mabaya, kumbe kuna mema pia yapo. Mimi ni mwanadamu pia na mema yangu ambayo nilikuwa nayafanya. Si kwamba ni mtu ambaye mimi nilikuwa naishi tu kama naishi mnyama, hapana. Yeah.
Lakini yeye naona amefocus kwenye hilo la kupigana, na ndio maana nikasema nikuulize kuhusiana na hilo kupigana, kwa sababu yeye ndo ameliongea, sisi hatukuwa tunajua, sisi tunaletewa taarifa.
Yeah. Yeah. Hata mimi nikiongea jambo utakuwa unalijua, utakuwa mimi nimezungumza.
Yeah, so ndio maana nauliza kwenye hii anavyosema kwamba ulimpiga karibu mara 26 na mara 27, hiyo idadi ni ya kweli?
Yeah. Lakini nashukuru Mungu watu ili jambo linapozungumzwa kwamba kuna watu wanasikiliza, namshukuru Mungu kwamba wana akili timamu, sio kwamba hao wafarata kiuno kama wana akili, kwamba tu mtoto wa jirani amepigana na mwenzie, wewe mzazi ukurupuke tu ukawapige nao.
Kwa mzazi mwenye ufahamu lazima afikirie kuna kitu gani hasa kimetokea. Bana, huyu mtoto wa jirani na kwako pia huwezi kurupuka kumwadhibu tu mtoto ambaye iko hivyo. Kwa nashukuru Mungu kuna comment za watu zinamueleza na kuna comment za watu zinanieleza mimi. Yeah.
Na umekubali kuelezewa na watu wengine, sio kujielezea wewe mwenyewe.
Siwezi kujieleza sana kwa sababu mwisho wa siku itaniattack mimi vibaya, kwa sababu mimi nimefunzwa kitu kimoja ambacho katika ndoa, si ndoa yangu ya kwanza, itaweza kawa yeye ni mgeni katika ndoa kwa sababu alipata ndoa ukubwani na kuwahi kuolewa. So kuna si tulipitia sehemu kabla ya kuoa, tulitengenezwa kiimani pia, kuna mazingira moja mbili tatu. Ndio maana katika nyumba kuna milango na kuna madirisha, yanamaanisha yale, si kwamba tumevikuta sisi tunaanza kujenga milango, tungeacha tu milango wazi kila mtu aone. Kwa bado kwa vile vitu, ina maana vitu vya ndani vya ndani, vya nje ni vya nje. Yeah, kwa hivyo kwa siwezi kuwapa faida sana kuvizungumza hivi vitu deep, kwa sababu of course ni mwanamke. Ni bora zaidi wanasema mtu anayekaa kimya kwa Mwenyezi Mungu ana fadhila kubwa kushinda hata anayeongea. Kama watu wanalijifahamu lakini wenye imani wanaojua hicho kitu.
Na okay. Ninachofahamu ni kwamba wengi wanatamani kusikia upande wako. Na sio kila anayetamani kusikia upande wako ni mtu ambaye ni mbaya kwako. Wengi wanaotamani ni wale ambao wengine wanasema lazima kuna sababu, lazima kuna hiki, lazima kuna kile. Na ni watu ambao si vibaya pia wakisikia. Lakini ukiachana na hilo ambalo labda huwezi kuliongelea deep, kwenye tuzungumze yale ambayo machache ambayo yako wazi, cause tuache yale mengine ambayo umesema ni ya kwake.
Yeah. Kama yapi ya kwanza?
Hii ambayo mfano amezungumzia kuhusiana na watoto, na akasema kwamba we umewahi kumwambia kwa sababu huzai ndio maana nimezaa nje.
Yeah.
Hilo la kwanza, yani kwamba kumkubalia kwamba huzai ndio maana nimezaa nje. Kwanza natamani kujua ni kweli kwamba ulikuwa unaona mke wako hataki kukuzalia na ni kweli umezaa nje wakati wa ndoa yenu?
So no. Nasema kila jambo kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata umeanza kufungua kipindi na bismillah. Kwamba mimi mke wangu wa kwanza nilistamili almost miaka 6. Akaja kupata mtoto mwaka wa 7. Nilistamili na nikapata mtoto. Nashukuru Mungu mimi nina subira. Alafu ilikuwa ni miongoni sana watu wanalihataki, mbona upo kwenye ndoa alafu uzai? Mwisho wa siku mimi nashukuru Mungu sina tatizo, kwa sababu wanawake mmejaliwa mna mfumo mwingi sana katika miili yenu. Sikuti kuna mirija ya uzazi au kizazi kiko mbali kipo vipi. So kwa hiyo mimi nilistahimili vitu vingi sana, nikaambia kuwa na subira, kila jambo lina wakati. Na hisi labda Mwenyezi Mungu kila jambo anakuwa na shani zake.
Kwa hiyo ulikuwa unampa moyo
Nilikuwa nampa moyo, lakini mimi sina mtoto nje tofauti na mwanangu ambao alikuwa mke wangu wa kwanza.
na hukuwahi kumtamkia kwa kumkebehi kwamba labda hunizalii au kwa kumshurutisha?
No, unapouliza jambo la kheri siku zote au unapomuuliza jambo lolote kwa utaratibu, haijalishi mwanamke au mwanaume, basi lazima atakujibu vizuri.
Unadhani neno lilitokea wapi yeye kusema kwamba ulimwambia hivyo? Yaani ametunga?
No, kwa sababu sisi tunaishi na watu katika jamii, na sio kila jamii unapoishi na watu unapotembea kwamba ni mtu anakupenda. Kwa sababu ile ambayo na mtoto si leo tunazoshoita kwa ni mara ya pili sasa. Niliambiwa si na mtoto Mbezi huko Zena.
Hiyo niliwahi kuisikia.
Ni mtoto, lakini wewe kusikia mtoto je kumuona. Mimi nina kiasi gani cha fedha ya kumnyamazisha mtu kimya? Au naogopa kitu gani mimi nimwambie mtu bana kaa kimya usizungumze lolote?
Nazungumzia ametunga ile kauli, sio mtoto. Yaani kwamba ile kauli ya wewe kumwambia kwamba nimezaa nje kwa sababu wewe huzai.
No. Si hapana. Hiyo ni kauli moja kali sana kwa mwanamke.
Hujawahi kuiongea kabisa.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yeye ameitoa wapi?
Sijui, kwa sababu sisi ni wanadamu zama. Huwezi kujua mtu anaweza kazungumza ukampa umbea au anaweza kazungumza jambo akapitiliza sasa. Unajua ukweli mtu akiongea sana inafika tu anapitiliza. Shangaa anaongea kheri matatu 16 yote mabaya. Yeah.
Na tukirudi kwenye lile swala la watoto wake, kwa sababu mimi sitaki kukupeleka deep cause nimeshaona kwamba unataka ku keep it low, lakini kuna yale ambayo mengine yako wazi ambayo hata ukiongea hayawezi kuathiri chochote.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Swala la watoto wake, kusema kwamba wakati unampiga akakwambia kuhusu watoto na ukamwambia mimi sijali hao watoto ni wa kwako sio wa kwangu.
Hivyo yani mfano mimi nimeoa sehemu, nimemkuta mtu ana watoto.
Hawa watoto walianza kuniita mimi mjomba, akaja kuniita anko, akaja kuniita baba. Hivi katika haya majina matatu kuna upendo gani zaidi mpaka mtu anakuita baba? Kwa sababu alhamdulillah watoto wanajitambua wale, sio watoto wadogo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hivyo.
Na mahusiano yenu yakoje na watoto?
Of course mimi nilikuwa najiweka wazi. Nikipata riski zangu naweza kaingia supermarket unafanya hivi kwa ajili ya watoto. Sababu unajua kuna maisha ambayo ushakuta mimi mwanangu alikuwa bado yuko mdogo. Sasa wale wanasoma shule ambao tofauti kidogo, lazima hata kama akirudi unaondoka na vitu vingi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akaondoka mtoto na 200,000 kila mtoto au 150,000 kila mtoto.
Mm.
So kila mtu alikuwa ana play part yake. Ndio maana siwezi kuongea sana, mwisho wa siku siwezi kuzungumzia watoto kwenye masuala kama haya. Kwa sababu ni mabinti pia wale, mimi naombea kheri sana.
Mm.
Ya, kwa sababu unapokosea mzazi basi haijalishi na watoto waje kupita huko huko, itakuwa uongo.
Mm. Lakini mna mawasiliano na watoto wake, mna bond, mna yale mazoea.
Nilikuwa na play part yangu mimi kama baba. Ndio maana nakupa mfano, nilikuwa naitwa uncle, nikaja kuitwa mjomba, nikaja kuitwa baba, majina matatu.
Mm. Mm. Baba. Kwa hiyo ulienda kupanda daraja yani kadri siku zinavyoenda.
So wanakupandisha wao wenyewe.
Mm.
Daraja huwezi kujipandisha.
Mm.
Yeah.
Na okay. Na tukirudi kwenye maisha mengine ya kawaida, we ni mwanaume na we all know that.
Yeah.
Na ulishawahi kuoa kabla, umekuja umeoa, ndoa hii ya pili.
Yeah.
Umejifunza nini kwenye swala la ndoa? Na labda ndoa yako ya kwanza, ndoa yako ya pili, nini ambacho umepata au nini ambacho umekiona?
So nimejifunza vitu vingi, alafu naamini kwamba Mwenyezi Mungu anapokupa njia kama mwanadamu kuna njia nyingi. Hata sisi wazee wetu tumekutana sisi na mama yetu, sio kwamba alikutana na mama yangu tu, hata huko pia alipanda matuta, alikapanda matuta, akafika hatua msiba ukaja kumkutia mama yangu kupatikana sisi. Kwa hiyo hii moja miongoni nimejifunza vitu vingi sana kwamba kuishi na mwanamke design gani. Of course najua kuishi na mwanamke mwenye riski na sio kuwa na riski.
Mm.
So mimi naona ni vitu vya kawaida hivi.
Mm. Wa kwanza hakuwa na riski.
No, yani tunatofautiana unajua.
Yaani kipato chake hakukuzidi kipato.
Yani kuishi na mtu mwenye riski, hakuna mtu ambaye ana riski, tunazidiana tu ufahamu na akili.
Mm. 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 Mm.
So kiumri pia.
Mm. Mm.
Sasa mimi leo mwanamke na miaka 18.
Mm.
Kule leo mtu na miaka almost miaka 35, 36. Ni vitu tofauti unajua.
Mm. Huyo wa kwanza ulimzidi miaka mingapi?
Alafu tulikuwa tunalingana, nimemzika miaka miwili tu.
Ah, okay.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hebu niambie kutoka huku mpaka kuvuka kwenye 35 mpaka 36. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejikuta na focus mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kama ukiingia wewe kuna mfumo wako ubadilisha utengeneze.
Mm. Mm.
Kuutengeneza mfumo sio jambo dogo unajua.
Mm.
Zama.
Mm.
Of course kwa mtu ambaye hujazaliwa naye tumbo moja.
Mm.
Kuna mitihani mingi unakutana nayo. Ya, iko hivyo. Kwa mwisho wa siku nimejifunza vitu vingi, kwa najua mimi wapi nimekosea au wapi mimi hata nikitoka tena naenda sehemu gani. Kwa hiyo kama mwanaume nimejifunza vitu vingi na bado namshukuru Mungu.
Na okay.
Bado na umri mdogo na bado na muda wa kufocus pia. Yeah.
Umeongea kitu kimoja, umenikumbusha kitu. Juzi tulikuwa tunajadili, kulikuwa na majadiliano ya Instagram, lakini yalitokana na kipindi ambacho kipindi ni mtu ambaye alikuwa anazungumzia mambo ya kipato na changamoto ambazo zinakuwepo pale ambapo mwanamke anapokuwa amezidi kipato.
Yeah.
You understand? Natamani kujua kutoka kwako kama mtu ambaye tayari ume experience vitu vyote, ume experience maisha ya mtu kumzidi kipato, ume experience maisha ya mtu kukuzidi kipato, na yote ni katika ndoa. Kuna changamoto gani kwa upande huu na kuna changamoto gani kwa upande huu?
So siwezi kumzungumzia sana deep, najizungumzia ambao si tuliopo hapa.
Yeah.
Haijalishi mtu awe mkeo au asiwe mkeo, hata marafiki maybe, hata mabosi pia. So kuishi na mtu ambaye hususan akiwa mwanamke inatofautiana katika riski. Of course mimi naingiza riski labda milioni, alafu mwenzio anasaini labda milioni 6, 7, au ameanza kuona vitu kabla yako wewe. Ni vigumu sana kumbadilisha kuingia kwenye siratan mustaqim, ni ngumu sana. Yaani kumwambia sawa uko hivi, basi kuna mazingira moja mbili tatu, achilia mbali unafanya hichi, kumbuka kuna mume. Sababu mwisho wa siku zama huwezi kupata mafanikio pasipokuwa mwanaume kuwepo nyuma. Haijalishi ni wanaume wangapi wamekosea katika jamii, haijalishi kina dada wangapi wamekosea katika jamii. Kwa anapofanikiwa mwanamke basi mwanaume yuko nyuma, anapofanikiwa mwanaume basi mwanamke yuko nyuma. So inategemea tu una depend na nani, inategemea so una Kutana na mwanamke aina gani. Kwa hiyo nimejifunza mimi vitu vingi sana kupitia hivyo. Na ninaamini kujifunza kutokana na maisha, mitihani kama sisi wanaume, mandhari mtu uko hai na unapumua vizuri, una maradhi, basi mitihani lazima ikukute.
Mm. Mm.
Ili ukamilike. Moja miongoni Mwenyezi Mungu anatuambia mitihani ameumbwa mwanadamu, sio mja mwingine yoyote. Mwanadamu ambaye mwenye ufahamu kama sisi, maana sisi sio wanyama.
Na okay.
Yeah.
Unajutia chochote kwenye kitendo ambacho umekifanya?
So siwezi kusema najutia au nisijutie, lakini ni naweza nikasema mimi niko tofauti kidogo, japokuwa wote ni wanadamu. Zama. Naweza nikasema nisijutie kwa sababu Mwenyezi Mungu atakunusuru jambo lake, kuna mawili, kuna kwa kheri au kwa shari. Na pia huyu Mwenyezi Mungu kutumia mwanamke anaweza kukupandisha au kukushusha. Yeah.
Mm. Na wewe unahisi uko kwenye position gani?
Mi position yangu mimi niko kati. Mimi niko kati, naangalia maisha yanaendaje, vitu vinaendaje.
Mm. Mm.
Lakini natumaini kwamba sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa sana. Alafu almost mitandao itatufikisha mbali. Kwa hiyo comment zangu napata nzuri sana, mabaya ni machache. Lakini wanaozungumza mabaya inawezekana nao hawajui chochote. Hata mimi pia siwezi kuvizungumza vitu ambavyo wanavitaka wao. Inaweza nikavizungumza mimi vitu ambavyo wanavitaka wao, alafu kawachuki pande mbili ambao si sawa.
Mm.
Yeah, sababu kuna vitu vingi lazima uwe nako huwezi kuvizungumza. Na kuna vitu vingine kama unachoniuliza mimi nakuzungumza kwa sababu kina mazuri pia, hata kiangalia mtu mwingine yoyote, hata kesho watoto wetu wakiangalia hakina athari yoyote.
Hakina athari yoyote.
Lakini mimi naogopa sana kuzungumza jambo baya sana, kwa sababu kumbe kuzungumza jambo baya kuna mema mengi alikuwa anafanywa.
Na katika mema ambayo unayakumbuka, tuzungumzie mema.
Mema naweza nikasema no, jambo jema unaweza kusema ukifanya kheri zama ni ngumu sana kuyakumbuka, ni machache tu, kwa sababu unapoishi na mwanamke na mwanaume lazima ubadilishe daraja, heshima na kuwepo.
Mema gani ambayo unayakumbuka ambayo aliyafanya na mm.
Yaani ukiolewa au ukioa lazima una heshima kubwa katika jamii, kubwa hata kwa Mwenyezi Mungu pia.
Mm.
Ndio kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa nakikumbuka mpaka kesho, lakini naamini inshallah moja ya daraja tu tunapita. Kwa hiyo naomba Mungu tu inshallah nidumishe, niepushe na maradhi, anipe mtu ambaye kwenye sirata almustaqim, mtu ambaye akasikiliza jambo zuri la baya akaliacha pia kupitia mimi ninachokitaka nini.
Kwa juu juu tu, kitu gani ambacho kilikuwa kina, kwa sababu kuna wengi wanajiuliza alafu wanashindwa kupata jibu, na sio lazima ujibu deep, lakini kitu gani ambacho kilikuwa, kwa sababu wewe mwenyewe ndio umesema kwamba wewe sio chizi wa kufanya vitendo ambavyo umevifanya, ni kitu gani ambacho kilikusababisha mpaka unajikuta ukawa unampiga au ya kumpiga usingizini, mtu amelala, yani ukajikuta tu kwamba umeenda umeanza kumpiga na nini, na wakati ulivyokuwa unampiga alikuwa anachukua hatua gani?
Yeah. Mimi sio kama sina akili zangu. No.
Natamani
Sasa ndo ufikirie hilo pia kwamba huyu mtu anayesema amelala usingizini anapigwa, yeye alikuwa yuko wapi? Kwa hiyo hamna watu, mtu tu anafanya jambo kama hilo.
no, unamshtukiza, inawezekana. Ndio maana nataka kujua kutoka kwako,
No, no, sasa utakuwa unafanya unyama wa aina gani huo?
ndio maana kuuliza.
No, sio vitu vya kweli hivyo. Na pia siwezi kuvizungumza sana, lakini mimi naamini kitu kimoja tu, dhama malipo ni hapa hapa duniani, akhera kuhesabiwa. Kwa mbora akavuta subira akasubiri malipo ya Mwenyezi Mungu, sio ya wanadamu. Sababu kuwafuatilia sana wanadamu wanapotaka wao, mwisho wa siku unashangaa unajipotezea. Mimi nafanya biashara sasa hivi.
Mm.
So utaweza kuzungumza kitu kamchafua mtu kakushusha mpaka katika biashara yako.
Mm.
Ndio maana mimi ni mtu ambaye akizungumza baya mimi hata sina muda, maskini ya Mungu. Ndio kwa naendelea na maisha yangu.
Mke wako wa mwanzo uliwahi kumpiga? Haikuwahi kutokea hata kidogo?
No. No, kuna inatokea, unajua unafika hatua hakunaga mtu ambaye unaweza ukawa unamfokea. Unajua kuna wanawake wengine sasa hivi hajulikani mwanaume nani sasa. Maana yeye anafoka na unafoka, na unafoka na unafoka. Sasa hakunaga mwanaume huyo wewe ufoke katika jamii ya watu. Unajua bora mtu mfokee chumbani eh? Ah bana, mke wangu bana, samahani kwa hivyo, lakini mwanaume mfokee katika hadhara ya watu. Hata sio mimi, hata mwingine pia hawezi kukubali. Wa gentleman hawezi kukubali adhalilike.
Kwa hiyo huyo mke wako wa kwanza uliwahi kumpiga katika mazingira yako?
No, sijako. Yani
Hujawahi pigana naye kabisa?
sija kupigana naye.
Mm. Kwa hiyo huyu ni mwanamke wako wa kwanza kumpiga?
No, ukisema kumpiga yani unajua sisi kuna kupiga na kupigana.
Mm. Kwa sababu
Unajua kuna kupiga na kupigana eh?
mm.
Inawezekana labda mimi yani Imetokea tu, hamna mtu anayefanya maybe kitu afu akaja kukaa akasema vipi, lazima mtu kuja kujutia. So unajua vilitokea vitu vingi sana. Kwa inaweza kama mtu alishika kitu chenye ncha kali, mimi kama mwanaume nikatumia nguvu tu, labda ningekuwa na alama na mimi ningeonyesha, lakini mimi nisingeonyesha. Kwa sababu ilitokea jambo, mwisho wa siku sikuwa peke yangu, watu walikuwepo. Kwa hiyo yani naweza nikarudia tena pale pale, siwezi kusema jambo baya sana kwake, maskini ya Mungu.
Mm.
Siwezi kusema jambo baya sana.
Na okay, lakini katika matokeo na mambo haya kuna kitu ambacho nilikisikia kwamba alikupeleka polisi na ulilala ndani. Ilikuwaje?
So naweza nikasema hivi vitu vipo, dada yangu, shemeji yangu, vitu vipo hivi vipo. Na kule hajaumbiwa kakae mbwa kule. Sisi tunabidi tuende kule sasa.
Mm.
Maybe hata wewe unafanya biashara kubwa na kampuni kubwa. Kwa hiyo ni mfanya biashara, mimi sitoshangaa kwenda kulala Central au kwenda kulala wapi Zamaradi Kakao Sabei kwa siku moja.
Mungu nusuru. Mm.
Yaani unafanya biashara, maybe kuna vitu vinazungumzika ndio maana mimi niko hapa.
Mm.
Kwa hiyo katika msongamano wa maisha hivyo vitu vipo. Sasa mtu anayekataa, mimi siwezi kukataa, nimekaa kwa Oysterbay.
Siku ngapi?
Nimekaa almost siku tatu sijui pale, nikatoka.
Mm. Mm.
Kwa hata wale waliokaa pale, mmoja miongoni serikali si kwamba ina akili mtu tu atoke hivi. No.
Mm.
Kuna taratibu na ameona bana kuna moja mbili tatu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka niko hapa pia.
Na okay.
Yeah.
Na katika maelezo yake, kwa sababu tunaongea na nakuuliza, labda nisingekuuliza haya kama ingekuwa tumeishia mwanzo na kuna vitu ambavyo vingekuwa vimejibiwa, lakini kwenye maelezo ya Shishi kuna sehemu ambayo alikuwa anasema kwamba nimemsaidia sana, nimemnunulia hiki, nimemtengenezea biashara yake, kwamba mtaji imekuwaje yote hayo yani.
Unajua mimi nasababisha kitu kimoja, ndio maana sisemi vibaya wala siwakashifu shemeji zangu wa Bongo Movie au wasanii, ndio maana kupata ndoa kwao ni ngumu sana. Unajua msanii Bongo Movie kupata ndoa ni mtihani, ukiipata shukuru Mungu. Ndio vitu kama hivyo watu wanaogopa. Inaweza kuwa umeinvest sana, alafu kesho ukaja kurudi reverse. Kwa sababu tulikuwa mtu kwenye kheri, na kwenye kheri kunafanya mtu kama mapenzi. Hata mimi nimeyafanya mengi wallahi. Mengi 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 mengi. Lakini ukifanya jema wala usikumbuke.
Mm.
Unapofanya jema mimi siwezi kuyakumbuka nilomfanyia yote alikuwa mema.
Mm.
Sababu nilikuwa sifanye lengo langu lionekane bora kwake sana, katika jamii sana.
Mm.
Ukimfanyia mkeo jambo jema basi Mwenyezi Mungu anakulipa. Sasa unategemea kulipwa na nani sasa?
Mm.
Ukimfanyia bla zangu jambo jema atakulipa mamake.
Mm.
Mwenyezi Mungu ndo atakulipa wewe.
Mm. Kwa hiyo yeye alifanya hayo aliyofanya ambayo anayaongea.
Ya, of course kama anaongea anaongea yeye, mimi siwezi kuvizungumza hivi vitu.
Mm.
Kwa mimi sina hata jema zama, nipo tu maskini yangu. Basi kwa mtihani.
Mm.
Zama wallahi tena.
Lakini bado tuko na Uchebe. Uchebe anachenga. Uchebe hataki kuongea. Uchebe hajaamua kuweka wazi, lakini tunaheshimu hilo kwa sababu ni privacy yake, lakini kuna lengo ilikuwa ile ni swala ambalo lilikuwa na public interest, kwa maana ya kwamba ni swala ambalo liligusa watu wengi, ni swala ambalo lilitokea kwenye jamii na likavuta attention ya watu wengi, lakini lilifanya watu wengi waongee vitu vingi, na sio kwa Shilole ila kwa Uchebe.
Ya, asante sana.
Kwa hiyo kistaarabu, na hata kwenye habari wanasema lazima ubalance story, kwamba huyu ameongea lakini tunataka kumsikia na huyu akiongea, huenda kuna sababu, japo haijustify kosa.
Ya, kwa.
Kosa linabaki kuwa kosa kama limefanyika, lakini kama kosa hili lilifanyika, lilifanyika kwa sababu gani?
Ya.
Ilikuwaje mpaka akajikuta amefanya kitu hicho? Amekwepa kwepa, japo na uhakika kuna vitu vichache ambavyo umevipata. Lakini kitu kimoja Uchebe ambacho natamani kujua kutoka kwako, kunyamaza kwako ni kwamba kuna kufanya, yani unataka huoni kwamba kufanya, hata kama unasema kwamba kuna biashara, kuna nini, wote nyinyi mfanya biashara, lakini kunyamaza kwako huoni kwamba kutafanya watu waone kwamba yale yote ambayo yalikuwa yanasemwa Labda ni ya kweli na huenda wewe mwenyewe unahofia kuyasema kwa sababu kuna ile hali ya kwamba sitaki kuchokoza upepo, nikiuchokoza huyu naye atautoa kwake tena, alafu yatakuwa 1 2 3 4 5.
Ya. No.
Labda sio kwamba kuna vitu ambavyo labda unavificha kwa sababu ya kuona umekosea, labda unaona hii ndio njia ya kurekebisha makosa yako.
No. No, simhofii mja yoyote, mimi namhofia Mungu tu. Naweza nikasema simhofii hata anayeniangalia. Kwa sababu hata niangalia pia naye na mapungufu yake, na familia na watoto. Lakini angekuwa moja miongoni mwa familia yangu, basi angejua vitu vingi sana. Ya, kwa kukaa kimya, unaambiwa kaa kimya, pita kumbe mwanaharamu apite. So ile maana japokuwa ilikuwa ya kipuzi ya kimjini, lakini ilikuwa inamaanisha pia. Na ndio maana tukaambiwa inna Allah masabirina, ile jambo la subira sio vumilie tu ya mumeo, yavumilie hata ya nje pia ambao watu hawakuhusu lolote. Kwa kukaa kimya kwangu si kwamba ni mjinga, mbora akawa mjinga, lakini kwa Mwenyezi Mungu ana fadhila.
Na ukiona zile interviews zinakufanya ujisikieje?
So interview hata ukizungumziwa kesho, wewe shemeji yangu jambo baya, utojisikia vizuri. Lakini maana umepitia mishale mingi, kwa hiyo ushazoea uikwepe vipi.
Nyani mzee, wanasema nyani mzee anakwepa mishale mingi.
Yani mimi konki yako nimejikuta nimevaa wanaume ghafla, tunajua zama tumepitia mitihani mingi sana. Japokuwa ni miaka 4 hii, nimepitia mitihani mingi sana katika mahusiano ambayo nilipokuwa mimi. Ni mingi sana. Yaani unaweza kusema kheri ni chache, lakini mabaya ni yako mengi, lakini mabaya yalivyokuwa mengi ni jinsi gani Mwenyezi Mungu alikuwa ananipima mimi imani yangu iko vipi.
Ambao mabaya ambayo wewe ulikuwa unamfanyia au ambayo
No, kwa sababu mimi sikutoka kwamba nimetoka huko na miroba ya mambo mengi, lakini nimemkuta mtu katika kanda kwamba yupo kwa huyu, yupo kwa huyu, yupo kwa huyu, yani kadha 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 kadha, na nafika tu hata wale watu ambao waliopita mimi nakutana nao. So lakini mimi nikasema abadan, hapana. Mimi simwangalii kalala na nani, simwangalii kafanya na nani, sijui kafanya na nani. Mimi nitamuoa kutokana na mimi mwenyewe Uislamu unavyotaka, simwangalii mtu mwingine yoyote. So kama naenda kustiri ile jambo, kuna kipindi kabla mimi ya kuoa uliona vitu vingi sana vilitokea. Unakumbuka, labda nikurudishe nyuma.
Labda unikumbushe.
Ile siku mimi kabla ya kuoa ilitokea kitu gani kibaya upande wake? Kama hivi tu ilichafua kwamba alitoka sio alilala na nani, vitu vingine vikaenda vikaenda.
Nikumbushe.
So ya sasa kusema nani ambaye ilitokea. Lakini watu wengi walihisi kwamba udada tena ndo basi tushachanga michango tena leo katoka kulala tena huku mitihani huku, maskini ya Mungu. Mimi nikasema huyu aliyolala lala kwa wakati wake na mimi nitaoa kwa wakati wangu. Kwa mimi nilivaa ile jambo, nilimsiri, mbona sikugusa kutokea mambo mengine yoyote. Kwa hiyo unapozungumza baya la mtu, basi kumbuka yale mema alikuwa anakufanyia pia.
Na kwa nini mwanzo? Kwa sababu mimi ninachojua mwanaume kuvumilia usaliti ndio kitu kigumu kuliko vitu vyote.
Kuvumilia nini?
Usaliti.
Hakuna sana. Ukimwona mwanaume anavumilia hicho kitu, huyo yule huyo ana nia njema na wewe. It means kuna kitu unacho nakitaka.
Ndio maana nasema kuvumilia usaliti ni kitu kigumu.
Kigumu sana.
Sasa mwanamke wako unajua namuoa kesho, leo amelala na mwanaume na ukavumilia, alafu sasa hivi umeshindwa kuvumilia mengine na unajikuta. Yaani mwanzo nini ambacho kilikuzuia kumpiga kwenye mambo hayo na sasa hivi ambacho kikakufanya umpige?
Unajua zama ibilisi yupo na ibilisi ni sisi wenyewe. Mimi sio malaika au mimi sio yani kwamba nimekamilika, mimi na mapungufu pia. Itawezekana nimestahimili mengi, temperature ilikuwa imelala tu. Alafu sasa kwa nini nachokuambia kitu kwa lugha nzuri, kwa nasaha nzuri, mwenzangu uelewe, unanizalisha mpaka tuko hivi. Umeelewa? Kwa mimi nilisema kwamba kama niliweza kustiri jambo siku ya kwanza, basi inshallah, kwa sababu hata jambo la kupigana sio jambo la leo, la muda mrefu sasa.
Hamjaanza, sio kwamba unampiga tu hizi siku za hivi karibuni.
Yani lilitokea jambo ni muda mrefu, sio la leo, ni la muda kidogo.
Kuna watu wanatafsiri kama ulienda kufata maisha kwake. Hiyo naizungumziaje?
Siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi namshukuru Mungu nimezaliwa Dar es Salaam. Dar es Salaam sio Kigoma wala sio Mwanza. Mji wa gharama huo. Yaani sasa uko South unaishi Cape Town. Yaani Cape Town hata kama mtu anaokota makopo usimdharau kwa sababu serikali inamthamini yule. So mimi nimekutwa nafanya kazi yangu zama. Kwa na mimi ngwapeleka wapi hela zangu sasa? Hivi uishi tu na mtu wa jamani, hata riski yako ndogo usitoe. Sio utakuwa Muislamu aina gani?
Huenda labda uliitoa lakini kama investment kwamba I'm expecting to get big thing.
No.
Yani ni kweli kwamba ulimfuata kwa sababu ya riziki au?
Na sasa hii mtu acha, yani tisemi vibaya.
Mm.
Mbona ni mtu yuko nomo tu. Hakuna tajiri kwamba ni tajiri mkubwa. Mimi sijaoa mfalme zama, au sijaoa mtoto wa Bakhresa, au sijaoa mtoto wa kiongozi yoyote. Kwa asoli zake na mimi na aso hizo hizo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Asoli zake na mimi na aso hivyo hivyo.
Mm.
Isipokuwa tu tunaziada kitu kimoja. Mimi sifatu kwamba nikafanye show ni saini milioni 3 au milioni 4. Mimi naletoa gari sasa hivi, sikutengeneza gari shilingi ngapi? Milioni 1, milioni 1, haya sawa limeisha. Sasa kutoka kwenye milioni 3 au milioni 4 mtu ambaye mmetofautiana kidogo.
Mm.
Sasa mimi zinazozipatia napeleka wapi? Kwa miaka 4 yote mimi nilikuwa nipo nipo tu. Yaani kama puto limekaa baharini linaelea tu.
Mm.
Hakuna vitu kama hivyo. Hata hiyo haiwezi ku make sense kwa sababu hata wewe pia zama una familia, una kaka zako na una wadogo zako pia. Haijalishi kakako anakomoa mwanamke ana uwezo kiasi gani, lakini unajua kabisa kakaangu mimi japokuwa kamoa mwanamke ana riski, lakini najua kazi yake anayoifanya ni kubeba maji tu yule, na anaweza kapata 10,000, lakini kwenye 10,000 hii inatosha umeme, unajua eh?
Mm.
Kwani mchango ni kitu gani? Mchango mkubwa ambao hata Mwenyezi Mungu anauridhia ni kumtoa mtu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, ni bora zaidi.
Mm.
Yeah, ndio mchango mkubwa mimi naona bora, ana kumbadilisha mtu maisha yake, kwamba huku ulikuwa unapotea basi ingia kwenye siratal mustaqim.
Mm.
Sababu sasa hivi ni vijana wachache sana. Of course nikiwaambiaga watu wana huyu jamaa mbona kila kitu amzungumzia sio Mungu, sio kitu gani. So sisi mwisho wa siku sisi tumekutana na mazingira hayo.
Ambao kuna watu pia wanasema unaigiza.
Sasa Uislamu sio bongo movie.
Mm. Mm.
Watu wajue, wala Uislamu sio filamu. Mimi nimesilimu huu mwaka wa 9 sasa. Mimi nilikuwa Mkristo. Mwaka wa 9 sasa.
Oh, really? Ulizaliwa kwenye Ukristo?
Kuna mazingira ambayo mimi nilikuwa niko tofauti na vijana ambao tumekulia Mwananyamala. Mimi nikaa Markazi Oromos miaka 3.
Imekuwaje unajua zaidi dini ya Uislamu na unaongea, yani ulijifunza ndani ya hii miaka 9 au ilikuwa?
Mimi yani nimekaa Markazi miaka 3.
Mm.
Masjid Takwa kule.
Mm.
Opposite na Mwananyamala nyuma.
Mm.
So kukaa pale miaka 3 unahisi kwa kijana ambaye kwa miaka 15, 17.
Mm.
Nimeepukana na vitu vingapi nyuma huko? Ni vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo sasa mazingira yako hivyo.
Mm.
Kuna mtu ambaye kakaa sana Marekani na kazaliwa Tanzania, lakini bado anaongea Kiingereza tu. Kwa hiyo kutokana na wewe jinsi alivyoishi maisha yake. Kwa hata mimi nimeisha mambo mengi najizungumzia hivyo, najikuta nazungumzia Mwenyezi Mungu, nizungumzie nani? Maana sasa hivi jambo la Mwenyezi Mungu kali linawakarahisha watu. Ninachowashukuru vijana, sisi tuombe dua vijana watu wabadilike. Sasa hao vijana wanazenga watakuwa wazungumzia mambo ya kidunia tu. Sasa jamani, kidunia huyo wa kidunia yenyewe anasababisha sisi tupumue ni Mwenyezi Mungu pia.
Wakati unakutana na Shilole siku ya kwanza ulivyomuona ndio ukajikuta umemfuata au ilikuwa yani ulianza kumtamani au kumpenda kabla au how was it?
So sisemi kwa mabaya, hamna kitu kizuri kama kwa mkweli.
Mm.
Yaani mimi siku, kwa sababu unapo, yani kishawishi kikubwa alikuwa ni ule kakangu wa kwanza Director Ghost Shabani, kwa sababu anafanya kazi na wasanii, alafu hao wasanii mimi kwa ule jamaa nilikuwa ni mtu wa karibu sana.
Mm. Mume wa Lina. Mm.
Ala sio kakangu wa tumbo moja, ni uaminifu tu maskini ya Mungu.
Mm. Mm.
Alitokea kuniamini sana. Hasa kwa kila anapoenda ni mtu ambaye niko tofauti. Alikuwa ananisifia kwa mazuri maskini ya Mungu. Kwa sababu mimi nilikuwa nafika yule jamaa alikuwa na riski mpaka milioni 6, 7, 8, 10 ananipa, mimi namshikia. Magari yake chassis number mimi ndo namshikia. Kwa hiyo mtu anakuzungumzia kwa mazuri. Sasa unapozungumzia kwa mazuri sehemu, huwezi kujua katika anapozungumza kuna mwanamke na kuna mwanaume, watu wanakuata kivipi? Nataka nimuone kijana yuko vipi. So kaendaenda mpaka nakutana na Shilole Zanzibar, lakini siwezi kuzungumza sana ndipo kwa sababu tulikutana kwa mazingira mazuri tu. Mwisho wa siku imeenda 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 mpaka kafika hatua kuwa halali yangu, lakini pia narudi pale pale tena. Siwezi kuzungumza kheri mengi au mabaya mengi, lakini hakuna jambo zuri kwenye maisha unapofanywa mabaya usirudishe ubaya.
Kwa hiyo ulikuwa unamsikia akizungumza Shilole.
So, nilikuwa naona hivyo, nilikuwa naona Mungu akanikutanisha tu. Yaani hata mwenyewe nashangaa nimefika hatua de, nilikuwa naishi huku na mashangaa nimekuja kuishi sehemu nyingine. Kwa hiyo maisha ni safari wanasema.
Mm.
Yeah.
Haikukupa ugumu au uoga ukizingatia kama hivyo ambavyo wanasema kwamba mtu ambaye amekuzidi umri?
Of course amekuzidi, labda ni tayari yupo kwenye dunia nyingine.
Iko
Haikukupa uoga kumfata?
unajua iko kwa sababu gani? Mimi ni kwa lengo langu sana kubwa watu wajue. Sikuangalia yule ni nani, maskini ya Mungu. Sikuangalia mimi nakutaka nini. Mimi nikasema bana, mimi naoa namuoa mtu fulani, bini fulani, japo kuna watu walipinga sana.
Sio kwenye kuoa, nazungumzia kwenye kumfata sasa, kuanza mazungumzo.
Ndio kumfuata, kwa sababu unapomfuata mtu timisi labda kuona mazingira yao mazuri. Unapomfuata mtu timisi kuna jema ambao unategemea mbele. Ya, ukiona mtu anafuata mtu anafanya mambo yake na kuondoka, huyo sio ni mwanaume bora kwako. Ya. Kwa mimi nilivyofuata alhamdulillah nilitengeneza misingi bora, ndio maana mpaka akafika hatua unaniita hapo kuzungumzia vitu kuhusu yeye. So ningekuwa nimeanzisha mabaya mengi, sidhani kama katika miaka 4 hii tungedumu mpaka sasa hivi.
Ulitegemea mtafika hapa?
No, sijui kesho yangu mimi mpaka sasa hivi. Siwezi kuzungumza kitu ambacho sijui kesho yangu nitakuja kuwa nani, hata sikutegemea kama nitakuja kuwa mtu kufahamika kama hivi, maskini ya Mungu.
Not only kufahamika, ni ulitegemea ndoa yako itafikia mwaka wa 4 na ikaharibika?
Sijui wallahi, hata zama kutegemea kama unapata mtoto yule wa mwisho, maskini ya Mungu. Ilitokea tu alhamdulillah, ukapata mume wangu na mtoto, mimba mpaka leo umezaa alhamdulillah. Yeah.
Na mtoto wako sasa hivi yuko wapi?
Mimi mwanangu mbona muda mrefu ni naye. Toka na miaka 3. Nilimchukua yuko mdogo.
Si inasemekana kwamba alikuwa anakaa kwa Shilole.
No, unajua unapoishi mazingira tofauti mmekubaliana kila kitu. Na mimi nabeba madhaifu yake, akabeba madhaifu yangu. So mimi mwanangu alikuwa anaenda na kurudi, ila alikuwa anakaa kwa mama yangu. Kwa sababu sisi wanaume tu kidogo tuna upeo kuwazidi nyinyi. Kama unalikubali hilo lakini basi inshallah.
Nakubali.
Ukikubali hivyo utaishi muda mrefu sana. Wallahi, ila kuna wengine wanakubali wenzio. Wanaishi kwamba riski zao na umaarufu wao ndio kitu bora katika maisha. Kwa hiyo sikukurupuka, mimi sifanyi vitu kwa kukurupuka, nafikiria. Yeah. Hata plani yako uliyoifanya hiyo alhamdulillah ni plani ya miaka mingi. Sisi tumekuta tu pap ZamaradiTV. Kumbe maskini Mungu ni mtoto yako almost miaka 10 iliyopita. Yeah, yeah.
Okay. Na sasa hivi umepanga?
Oh, mimi naishi zama. Naishi, si naishi jamani, sasa mimi banga nitaishi wapi? Mimi naishi nipo Kinondoni.
Umepanga.
No, siwezi kusema nimepanga kwa sababu mimi nina ndugu, nina washikaji, na watu kibao. Yeah. Na hakuna kilichokuwa bora kwenye maisha, msingi sio pesa, utu ndio kila kitu. Sababu unaweza ukaenda, kwa sababu mimi nina pesa nitalala hotelini tu. Sasa utakuwa unatoa uingizi, lakini ukawa unaishi mazingira ya watu vizuri, riski yako kaifanya unafanya vitu vingine pia. Kwa hiyo mimi naaminigi sana kuishi na watu ni kitu bora kushinda hata riski ambayo nilikuwa nayo.
Na okay, kwa hiyo sasa hivi uko kwa marafiki au uko kwa ndugu?
Sio kwa marafiki, nipo kwa ndugu yangu. Yeah.
Una nini la kuambia watu? Watu wanaongea mengi, watu wanasema vingi, lakini vingi vimezungumzwa hapa katikati.
Yeah.
Nafasi yako, una nini la kuambia?
So naweza nikamwambia hakuna kitu kizuri ambacho Mwenyezi Mungu anapenda katika maisha. Sisi ni wanadamu of course, japo tulizaliwa tumbo moja, lakini wanadamu wote ni ndugu, Waislamu wote ni ndugu, haijalishi ni ubini gani au nani. Kwa hiyo wasiatake vitu vibaya sana. Yaani mnapoambiwa jambo basi ongeza na akili zako. Usifananishwe kwamba farata akiruni, kwamba akili kama za kuku. Kuku namfukuza sasa hivi, alinifukuza jana narudi tena. Kwa hiyo nawahusia sana wafanye vitu ambavyo vinavyompendeza Mwenyezi Mungu, kwamba wajue tu kwamba kwa kila jambo tuwachukulie negative, vitu vingine inabidi wafikirie na vitu vyao pia.
Kipi ambacho, kwa sababu umeongelea kuhusu dini na umesema umesilimu miaka 9 iliyopita, ina maana sio kitu ambacho umekaa nacho tangu umezaliwa. Imekuwaje mpaka ukajikuta kwenye, natamani kujua mazingira mpaka ukajikuta hivi.
Mimi Uislamu naupenda sana kwa sababu kipindi kile unaja ustazi mmoja aitwa Sheikh Moi, nilikuwa nikitoka gereji basi nikipita kutengeneza gari kwake lazima mkute labda kaenda madrasa au yuko msikitini. Kwa hiyo mimi nakaa namsubiri yeye. Kwa hiyo mimi naupenda sana Uislamu, nisiwe muongo, nimeupenda sana Uislamu. Hata mamangu nilimwambia bana, mimi nataka niwe Muislamu. Hakunipinga, mama mwanangu, kama umeamua la hasha. Wewe nenda manzali babangu, mimi na pia alisilimu. Sisi tumesilimu wote kwetu.
Baba alikuwa Mkristo.
Kani upande wa mamangu nimesilimu wote watano. Hiyo alobahatika mama mwingine baba alivyosilimu akazaa alikuwa na mwana wote Waislamu.
Na okay.
Yeah.
Na changamoto gani umepitia kwenye maisha yako ya kawaida?
Changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi, lakini Mtu ambaye anaelewa kwamba ukiwa uko hai unasettle katika maisha, basi mitihani ipo. Hii mitihani hii haiwezi kuisha mpaka mtu ushakufa. Ila kama uko hai, mitihani utakutana nayo tu. Inawezekana mimi nimewahi kukutana na mitihani, lakini wewe bado itakukuta tu. Yeah, kwa wategemee kwamba mwanadamu yote ambaye yuko hai na anapumua mitihani itamkuta tu, haijalishi ni ipi.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho hatukijui kuhusu wewe?
Kitu ambacho sinijua mimi labda ni mtu ambaye tofauti unavyotegemea unavyoniona, ni mtu ambaye naishi maisha yangu. Alafu siishi kwa kutegemea kitu kutoka kwa mtu. Naishi kwa kutegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anataka nini na ninafanya nini. Yeah, hivyo.
Na interview zako nikizisikiaga mara nyingi nasikia, bana naenda kusali, bana nafanya hivi.
Of course mimi lazima ni yeah.
Wewe unasali sala tano au ni wale wa kusali Ijumaa au ni?
Yaani hamna mimi mtu alikuwa karibu yangu, hata vijana naofanya nao kazi. Naambiaga sana bana, ili ufanye kazi na mimi lazima ufanye ibada. Yaani lazima kila mtu ana utaratibu wake mwisho wa siku. Zama Uislamu mkatazi mtu kuvaa vizuri, Uislamu mkatazi mtu kujichanganya na watu, hajalishi mlevi, hajalishi nani wala nani. Isipokuwa tu kuwa na akili timamu kwamba huu muda wa swala unafanya. Mimi namshukuru Mungu, yani mimi sijaanza kuswali leo au Uislamu sianza kujua leo, maskini Mungu. Nimeanza kujua Uislamu before hata kama watu hawajanijua. Ila the way nilivyokuwa naishi Mwananyamala wananijua mimi naishi na ni mtu aina gani. Ndio maana watu wengi wanataka tofauti kwa sababu hawanijui, wananiona tu hivi.
Na unasali sala tano.
Mimi namshukuru Mungu, nisiwe muongo, kwa sababu swala ni lazima. Ni deni pia, sio deni la kudaiwa pesa tu. Bora kudaiwa pesa kushinda swala.
Na wanasema mwanaume ni kiongozi.
Yani mimi swala ni lazima. Yeah.
Mwanaume ni kiongozi. Uliweza kuiapply hiyo kwenye familia yako na kuiongoza?
Hilo ndo hatari sasa, hilo ndo hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi niliamini kwa sababu tushaambiwa hata kwenye Uislamu kwamba hakika mali zenu mitihani, yani mali na sasa hata vitu vika hapa ni mitihani. Watoto wenu mitihani, wake zenu mitihani.
Wake zenu.
Basi ishi na wenu kwa akili. Mwanaume anaambiwa hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyoingia kule nje kwanza kuwateka wale watoto. Kwa sababu waliamini kwamba unajua wale wana lugha karibu tatu kichwani, Kiingereza sana, lugha nyingi. Kwa wale wanaamini kwamba sisi tunaishi tu. Hamna kifo, hakuna kuswali, hamna kusoma Qur'ani. Mimi ni dunia tu, nikasome shule nzuri hivyo. Kaambia wanangu hapana hivyo. Kuna Mwenyezi Mungu. Je, unajua kama kuna maradhi? Tunajua baba. Unajua kama kuna kifo? Tunajua. Unajua kama kuna Mwenyezi Mungu yupo? Basi ndio yupo. Basi Mwenyezi Mungu ana taratibu kama taratibu za shule unazozifanya huko. Kuna kuswali ili ufanikiwe mwanafunzi bora shuleni ukiwa unafanya ibada, Mwenyezi Mungu anakunyanyua. Kuna dua za kufanya mitihani. Kwa nikawa nawapa nasaha hizo, alhamdulillah. Ndio maana ikitokea jambo, hata ikitokea hili jambo lote la kheri, sikubali mtoto wangu mimi akae uchi utupu kama mwanamke, lazima afanye vitu vya stara. Na nilikuwa sifanye vile tu kwa sababu nifanye nionekane, hapana.
Ilikuwa inatoka moyoni, ni kitu.
Yanatoka moyoni. Alafu sasa hivi ushakuwa mtu tofauti. Zamani mtu anafanya vitu sasa hata kujua kuposti sipo. Lakini zama ukiposti wewe unaenda msikitini. Pesa Zamaradi kaenda msikitini. Kuna mwingine ile clip atakusema vibaya, lakini kuna watu wanasema ah, Zama kaenda msikitini. Ngoja na mimi nitaenda tu. Kumbe naye anaweza kufanya mambo haya. Kwa mimi nishindwe na nini? Kwa hiyo hivyo nilijitahidi kufanya wakati wangu, alhamdulillah.
Na okay. Na kwa mkeo uliweza kuiapply?
Kwa sababu mimi lazima Zama yoyote nikutana na mimi, sio mwanamke tu. Sio mwanamke, hata watu wangu wa karibu nawaambiaga. Wengine wananikimbiaga kwamba na umezidi bwana, muda wote sisi tunakunywa pombe, tutajia mambo ya Mungu tutaongea baadaye. Kwa hiyo sasa ule uwezo kumnunia au kugombana naye, lazima kuna mazingira.
Na wewe mwenyewe hunywi pombe?
Mimi sinywi pombe, nashukuru Mungu.
Hutumii kilevi chochote?
Situmii kilevi chochote. Japokuwa kutokutumia kilevi si kwamba ni sababu kwamba mimi sio mkamilifu. Mimi si na mapungufu yangu pia kama mwanadamu Zama.
Ni mkamilifu ya tunaelewa.
Mtu ambaye alikamilika ni malaika, akitumwa analifanya hilo hilo. Mweza akanituma hapa Kinondoni nikapitia kwa Makoma. Kwa iko hivyo.
Inakuumiza kuachana na Shilole.
Yaani sio kuumiza, yaani inaniumiza, unamjibu nini Mwenyezi Mungu? Sio mimi bwana, imetokea hata pia wa kwanza niliachana naye maskini ya Mungu. Lakini moja ya miongoni ya maisha tunapitia. Kwa lazima kila mtu ana msalaba wake ataenda kujibu.
Lakini kibinadamu, tukiachana na kimungu, kibinadamu
Kibinadamu inategemea dhama mtu mnaachana vipi. Mkiachana kwa kheri, ni mtu wa kulia tu muda wote. Lakini mkiachana kwa shari, do ni ngumu sana mwanadamu kukumbuka. Na hakuna damu mbaya changa kama sisi umri wetu.
Unajua umri wetu sisi zama hata ukimwambia mtu mimi sitaki hichi, nipe talaka yangu, hakucheleweshi. Anakupa hapo hapo. Hata una imani gani kwa umri wetu sisi? Lakini kuna umri ukifika kwamba mtu ana miaka 60, 70, ni ngumu sana kurupuka kuandika. Lazima atakaa chini kwamba afikirie, la hasha, kwa nini nifanye hivi na watoto nao wanne sasa? Au bado na vitu kibao vya kufanya naye, atasikia hiyo atajishusha chini. Yeah.
Kwa hiyo nyinyi mmeachana kwa heri au kwa shari?
No, sijamaanisha kwa kheri wala kwa shari, lakini kwamba kaa na kitu kimoja, hakuna jambo bora zaidi kama mimi baba yangu na mama yangu waliachana kwa kheri. Ndio maana mpaka leo wanapigana simu, wanaongea, vipi huko, mnaendeleaje, watoto wako vipi? Umeelewa eh? Lakini sasa ndoa zetu za sasa hivi hizi ni ngumu sana kuachana kwa kheri, nyingi kwa shari. Ndio maana ni ngumu, unashangaa mtu mnapitana hata kusalimiana msalimiani, afu ukiangalia unashinda wewe tukiangalia Muislamu na yeye Muislamu, afu mwezi mtukufu wa Ramadhani mnafunga.
Mlishawahi kuonana baada ya hii drama yote?
No. Mimi na kitu kimoja napenda sana kuepusha ibilisi. Of course hata nikiona jambo liko sehemu, napita zangu kushoto, naondoka.
Alikuwa ni Uchebe ambaye umetoka kumsikiliza na ameweza kuongea vitu vingi, japo ametaka kidogo kuweka private na tunaheshimu hilo kwa sababu haya ni maisha yake binafsi na ana sababu ya kufanya kila ambacho anataka kukifanya yeye kama Uchebe. Lakini pia tumeweza kumjua kidogo, ni mtu ambaye amezaliwa hapa hapa, amesoma, ni mtu ambaye anafanya mambo ya garage. Kwa hiyo kwa mtu yoyote ambaye unahisi unahitaji kazi za garage, ungependa kwamba yeye afanye kazi zako, basi anapatikana kupitia Instagram na garage yake iko Mwananyamala, ambao unaweza ukaenda pale kumtembelea na ukaweza kufanya naye kazi kwenye upande huo.
Yeah.
Lakini vile vile mimi nafunga, sina zaidi.
Mimi nashukuru funga.
Basi mpaka kipindi kijacho tukutane tena. Nikutakie tu utazamaji mzuri, endelea kusubscribe channel yetu ZamaradiTV.